Ilikuwa hii mwaka 2008 nilikuwa niko form 1 pale Malindi High School.
2008. 2008 ulikuwa form 1.
2008 nilikuwa kidato cha kwanza pale shule ya upili ya Malindi Mono.
Okay? Mono.
Nilikuwa mimi na jamaa mmoja aitwa Mbaruk Mwalimu, alikuwa rafiki yangu sana mpaka wa leo.
Mlisoma na Mbaruk. Ndo maana muendelee kimaisha.
Mpaka wa leo.
Sawa.
Sasa mimi form 1 ndo nilikuwa the smallest, ndo nilikuwa mdogo zaidi form 1, the whole school kimwili.
Kimwili. Bado hata hapa milele you're still the smallest one.
Okay, lakini hatuzungumzii kuhusu story ya milele sasa. Hatuzungumzii kuhusu story ya milele.
Okay.
So tulipokuwa pale form 1 strike ikatokea pale, watu wakagoma.
Wakaanza kuvuruga shule.
Waligoma sababu ya entertainment, eh? Entertainment ilikuwa imetolewa. Principal alisema hii entertainment si muhimu.
Si muhimu.
Principal alikuwa anaitwa Mr. Kitsao.
Kitsao. Hata anasema watu wasome.
Akasema hii entertainment si muhimu, na mimi ndio nilikuwa nimependa kweli shule entertainment. Nilikuwa naenda shule tu sababu ya hiyo.
Unangoja Saturday.
Na ngoja tu Saturday entertainment. Basi principal akasema hii wacha itolewe, haifai na tupotezea muda.
Haitakikani.
Hii mchana nendeni mkasome. Actually entertainment ilikuwa usiku, ikatolewa ikaletwa mchana. Na mchana watu waangalie TV peke yake. Akasema na ngoma vipi?
Ngoma vipi?
Hapana bwana. Usiku time ya entertainment vile ambavyo ilikuwa imewekwa, tukazusha bro.
Ah, kila mtu kelele, hey, hey.
Kila mtu kelele, fujo, madirisha vunjwa, kila kitu, madirisha kavunjwa, mataa yote yatakana yavunjwe yote.
Haki yetu, haki yetu.
Watu wakaanza dormitory kuvunja mataa, wakakuja mpaka huku classes, watu wakaanza kuvunja mataa.
Kila mahali.
So principal amekuja anaangalia tu wanafunzi wamejaa pale, wanafunzi kama 600 na zaidi. Wanapiga kelele, wanaimba, hey, haki yetu, fujo.
Haki yetu.
Principal ametulia tu pale, watu wamebeba magongo. So watu wanachochana pale ndani, hey, kuna taa imebaki pale staff room.
Twende tuvunje staff room.
Kuna taa imebaki pale staff room. Sasa principal amesimama karibu na hiyo taa. Watu wakapiga ile taa isipovunjwa ile, hatutaenda nyumbani.
Sasa shida ni nani atamvisha paka kengele?
Nani atamvisha paka kengele aende avunjwe?
Okay.
Kaambia jirani ana kiherehere sana.
Are you man enough? Twende.
Jirani ana kiherehere sana, mtumeni pale. Akasema twende Meshaki, nenda uvunje ile.
Ukajitoa
Akasema kwani nini? Nikavaa ile kama Alshababu vile.
kama goon,
Nikavaa kama gun, nikajifunga shati kwa kichwa, nikabakisha tumacho tu hivi tumetoka.
macho peke yake.
Kitu ambacho sijui ni kwamba I'm the smallest in the school.
Yaani unaonekania mbali.
Nikaenda nikapita mbio na gongo, nikaruka pa, nikavunja ile taa. Principal akasema huyo ni Meshaki Jilani. Huyo ni Meshaki Jilani huyo.
Mbili kimo mkora.
Huyo ni Meshaki Jilani. Principal hata kuongea. Asubuhi akasema nyote nendeni nyumbani. Jana mlivunja vunja mataa, hatuwezi soma.
Kila mtu.
All of you go home. Meshaki Jilani, ngoja pale staff. Bro, sema roho kudunda.
Ngori juu ya ngori. Ah.
Nikifikiria nyumbani marehemu babangu ataenda kuniua, sababu aliniambia wewe ile mimi hata sitaki ufukuze, nitakupiga mimi.
Ngumi.
Mimi ndo nitakupiga wewe.
Ile ngumi ambayo pale Tanzania wanaita ndoige.
Wewe utasoma wewe. Umenipata bro? Akaniambia sasa wewe nenda nyumbani mlete babako mzazi after wiki moja.
Kuja na mzazi. Yaani hiyo wiki kwanza ujifikirie.
Nilimwambia principal,
Afadhali mninyonge.
afadhali uniwache hapa skuli, wacha nitafyeka dom zote, lakini msinitume nyumbani sababu naweza uawa.
Nitang'oa visiki zote. Ngori juu ya ngori.
Hiyo ni ngori juu ya ngori. Akaniambia nenda muite babako.
Ah.
Nikatoka nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani baba akaniuliza, kwani ni half term? Nikamwambia si half term.
Tumefukuzwa, chakula imeisha shule.
Si half term. Nikamwambia ni school fee. Nikamwambia si school fee. Kuna nini? Tumefukuzwa, watu wali strike.
Okay.
Babangu akaniangalia, marehemu babangu akanipima, akaniuliza wewe uli strike?
Na nakupima. Wewe uli strike
Nikamwambia hata mimi hata sikufanya kitu.
na uko hapa kwa nini?
Na uko hapa kwa nini? Because kila mtu amefukuzwa shule. Lakini tarehe fulani inahitajika twende.
Ah, na wewe.
Akaniambia sawa. Nikamwambia lakini mimi hata waliniambia ati mimi ni strike.
Sawa.
Nikabadilisha story. Akaniambia
Si umesema huku strike?
wewe hata uko sijui kilo ngapi wewe, wa strike nini?
Una strike nini?
Wa strike nini wewe uko kilo ngapi? Wewe principal atanitambua.
Twende.
Twende. Ikafika siku ya kwenda bro. Kufika pale principal akamwangalia babangu akamwambia unaona huyu kijana wako ndo asikii shule zima na ndo mdogo kabisa.
Amevunja mataa 800.
Amevunja mataa 800. Baba akasema huu ni ruhusu tu niende naye nyumbani nimpige, kesho asubuhi arudi atasoma. Since that day bro, sijawahi ingia kwa ngori aina yoyote shule paka nikamaliza.
Hutaki tena ngori.
Sitaki tena ngori na peer pressure bro.
Ah.
That was the biggest ngori in my life. Sitawahi kusahau.
Ulipigwa kiasi gani pale nyumbani?
Sitaki kueleza. Sitaki kueleza.
Ilikuwa mshipi, mwiko, ndondi.
Bro, yani yale makofi ambayo nilikula sitaki kukumbuka, bro.
You don't want.
But hiyo siku ndio ilikuwa the worst day in my life. Niliporudi shule nilikuwa na perspective tofauti. Hata mimi ndo na advise watu, jamaa tusomeni, wachaneni na tatu.
Wachaneni na taa.
Watu wakistrike, mimi niko darasani, niko darasani, ama hata si unaniona hapa.
Eh? Ama unaenda kukaa na principal, unaambia
Kutoka hiyo siku, bro,
hautaki ngori.
that is the biggest ngori in my life nikiwa high school.
Eh.
Kesho nitakupigia story ya nikitoka nje sasa, baada ya kuanza life, ngori ambayo ilinipata inahusiana mwanamke fulani, lakini it's a story for another day.
Eh? Eh. Eh. Nilijua lazima mwanamke ahusike.
Kwa sasa hivi.